We sielewi. Inakuwaje nimesota hivi bana? Ndio January imeanza lakini hali imekuwa ngumu. M-Pesa balance. 30 shillings bana. Hapana. Last week had more than 100,000 in my phone. What's happening? Acha nione M-Pesa statements hapa kwa email nione ziko vipi. We, kuna club nililipa 7,000. Nyingine 8,000. Sasa huwezi ni bill hata huwezi fuatilia. Lakini naona hizi clubs ziko Mtwapa. Hapana. Kuna huyu naona nilitumia pesa. Acha nipige hii namba kweli nisikie ni nani.
Mimi nanipigia saa hii nataka kutoka. Ah, huyu yule jamaa ambaye nilimtumia pesa juzi club. Mbona nataka kutumia pesa tena? Acha nimsimu. Hello?
Mambo?
Poa sana tajiri.
Tajiri? Tajiri wa wapi wanita tajiri wewe?
Eh, ukumbuke juzi tulimeet Mtwapa Club, nilikuwa mimi na beshte zangu kwa tu spoil, kwa tubuyia drinks, kwa tubuyia food.
Ah, wewe acha story mob bana. Naona hapa kwa M-Pesa yangu nilikutumia 20,000 juzi. Ulikuwa nakutumia 20,000 ya nini?
Eh, hata mwenyewe ukaniambia utanitumia fare nikitoka, ukanitumia kwa M-Pesa.
Ah, 20,000 ya fare. Kwa nini mlikuwa mmekuja huku na ndege? Hapana, haiwezekani. Uko wapi saa hii?
Mimi niko kwangu.
Kwako wapi? Mbona sikuelewi?
Eh, niko na familia, hata nimeoleka.
Sasa la eti umeoleka. Mimi nikakutumia pesa na umeolewa. Mbona hukuniambia?
Nilikueleza vizuri nimeoleka. Ukaniambia pesa sio shida, utanitumia pesa, nitatumia mwaka ukianza.
Wawa, hapo ni kama nilikosea. Wewe ukanieleza mwenyewe umeoleka alafu mimi nikakutumia pesa. Jamani, hiyo ni wrong number, tunaomba uniregeshee hata kama ni nusu. 10,000 peke yake tafadhali. Kwa hii namba tu ya M-Pesa.
Pesa ulizonitumia mimi nilimpea bwanangu akaenda kuongeza stoki ya biashara. Sina sahihi.
Unamaanisha mimi nilikutumia pesa sasa hizi ushaanza kufunga nayo biashara? Yaani vile hali yangu ni ngumu hivi, mimi ndio na support watu sasa kufanya biashara. Mimi mwenyewe sina chakula kwa nyumba. Hii January itanipeleka vibaya kweli.